Swala la maafisa wa polisi kutumia mamlaka yao vibaya hasa katika sheria ya kafyu inazidi kuzua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na hata wanasiasa nchini. Wa hivi karibuni kuzua tetesi ni baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani wanaozua hofu kuwa huenda hali ikawa mbaya zaidi iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa. Mbunge wa Machakos Victor Munyaka akihudhuria mazishi anataja kuwa vifo vinavyoshuhudiwa vinajiri kutokana na sheria za kudhibiti korona, ikiwa ni pamoja na sheria ya kafyu.
There is a court pronouncement that some of these directives are illegal and they are unconstitutional. Kwa hivyo hata wewe wakati unafanya askari waende waue wananchi wa Kenya, wewe pia ujue you are to blame. Kwa sababu huwezi peana illegal orders na askari watumie hizo orders na wananchi wa Kenya wakufe. This time, Matiang'i, maybe you may not be answerable. Lakini there will come a time zile orders umefanya askari wa abuse wa Kenya, wewe utakuja kulipa hivi karibuni. Soon and very soon. Kama unatuma polisi kufanya vitendo mbaya, hata wewe utalipa hivi karibuni.
Katibu msimamizi Wavinya Ndeti kwa upande wake ametaja kuwa polisi watakaopatikana katika mkono mbaya wa sheria nao basi wabebe mizigo yao wakipatikana na hatia.
So you cannot put blame on Matiang'i, saying Matiang'i is the one who is giving people orders to kill. Kwani yeye ni nani apatiane orders watu wauawe? Kazi yake ni kuhakikisha sheria imefanya nini? Imewekwa. Na sasa kama wewe umetumwa uweke sheria vile iko supposed kuwekwa na hujaweka sheria hivyo, eh? Ni Matiang'i ataulizwa ama ni wewe? Hata mbinguni kila mtu atajibu. Asuma hao waliua, aka hao waliua hao watoto. They should carry their own cross. It's not for Matiang'i to carry the cross or the government to carry the cross for them.
Askari akikutana na mtu raia jioni, usiku, badala ya kupeleka yeye polisi, achukue yeye apeleke nyumbani. Tumeona watu wengi wameuliwa kwa sababu ya mambo ya curfew.
Kisa cha hivi karibuni kilichozua hisia mseto ni vifo vya ndugu wawili kutoka kaunti ya Embu. Wawili hao wanadaiwa walifariki mikononi mwa polisi wakati wa kafyu ya saa 4. Kufikia sasa maafisa 6 wanaoshutumiwa kutekeleza mauaji hayo wamekana kuhusika katika mauaji hayo mbele ya mahakama.